Kitendo cha kusikitisha, Simba inanyanyasika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba inanyanyasika kweli? Sisi wenye uwanja wao tunanyanyasika. Uwanja umejengwa kwa ajili ya Simba Sports Club, afu tunakuja tunanyanyasika kiasi hiki. Tumezamilia ubaya ubwela, hatuleti timu uwanjani na hatuchezi mechi yote ya ligi kuu mpaka hatima hili ipatikane.
Na Polazi Yanga wapewe pointi.
Sio Yanga tu na Dodoma Jiji tarehe 13 tulikuwa tunacheza nao tarehe 13 Dodoma Jiji wapewe point.
Timu yoyote tu
Sasa tucheze mechi yote ile ya ligi mpaka hatima hili ipatikane.
wape point.
Tumezamilia ubaya ubwela. Sawa.
Kaka vipi?
Kama kawaida kabisa.
Uko poa?
Shwari aisee.
Wewe ni Mpanzu.
Ya, Elie Mpanzu.
Mpanzu, mbona umekimbia mechi kaka?
Unajua kaka, kuna kitu ulivyomsikia ndugu yangu hapa anasema kwamba hata Simba sisi tumekataa kuleta timu, hicho kitu hakiwezekani hata siku moja, sawa? Hii mechi inasubiriwa na watu wengi sana barani Afrika. Hii leo barani Afrika iko Tanzania, iko Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Sasa wewe unavyosema kwamba mechi haitakiwi na wanasema tumekataa kuleta mechi, unakosea kabisa, sawa? Hii mechi sisi, yani mambo hayo yaishaisha. Hiyo ametufanyia figisu, hiyo hajatufanyia figisu, kichapo kiko pale pale. Kivyo vyote vile.
Kwani kwenye gari mlibeba nini?
Kwenye gari tulikuja na wachezaji.
Gari mawili?
Ndio.
Mbona sisi sote mnakuja na gari moja?
Gari moja. Sasa ni jukumu letu.
Swali ya wanayanga wanauliza.
Sio la kutuhoji, weche tukutane uwanjani, vingine vyetu vinakuhusu nini?
Sasa wao ni wenyeji wa mchezo, wanataka kukukagua.
Sisi ndio inabidi tukague uwanja kama wenyewe wageni wa mchezo unatufaa. Kwa nini watutoe?
Kwa hiyo mimi nikija kwako utaniruhusu niingie mpaka chumbani?
Chumbani sehemu gani? Ha? Ni kwamba hivi mimi ndio mgeni wa mchezo, sawa? Kwa sikiliza, sawa? Mimi ndio mgeni wa mchezo. Kabla ya yote mimi inabidi nikague uwanja unanifaa. Sasa kwa uwezo ukanipangia mimi muda wa kuja na unipangie nije na mabasi mangapi? Haiwezekani.
Wamewafanyia figisu
Ndio.
au wanalipiza? Mshafanyaga na nyie?
Hapana, hicho kitu hakijawahi kufanyika hata siku moja. Afrika nzima inatambua kwamba na CAF anatambua kwamba Afrika nzima inatambua CAF na mashabiki bora na timu bora. Hii leo unakuja kusema kwamba tushawahi kuwafanyia Yanga, hicho kitu kinakuja.
Kwa hiyo mnalipiziana nyie Simba na Yanga.
Lipiza, wao ndio wametufanyia na sisi hatutaki chochote. Yaani kwa Afrika hii na CAF na TFF ya Tanzania inatambua kwamba Simba klabu bora na inatambua kila kitu chochote kila kitakachofanyika.
Kama ikitokea Yanga wamepewa pointi, nyie mtajisikiaje?
Sawa, yani chochote kitatokea, lakini mechi hii tumekusudia vyovyote vile. Watakavyofanya Yanga wafanye, ilete timu isilete, wachukue pointi 3, lakini mimi tukutane Taifa saa 1:15 nichukue pointi 3 kamili.
Au kaka mzee Kalumanzira kawachungulia akasema ziko nyingi msipeleke timu.
Kupewa. Kivyo vyote vile mimi sitaki pointi za kupewa, sawa? Nataka tukukutane Taifa Lupaso, nimpasue mtu goli 2-3 basi. Na goli la kwanza naliweka huyu hapa.
Panzu.
Yeah. In happy uhakika sheria kali.
Tatoboa kweli nyie? Mnajiamini?
Leo ni siku ya maangamizo. Afe kipa afe beki, anazikwa mbwa Taifa.
Hata kama waliwafunga mara 4 mfululizo.
Kivyo vyote vile kuliko niwe mshabiki wa Yanga Africans, bora niliwe na nyoka miaka 100 sumu yake nikae nayo katika mwili wangu.
Umesemaje hapo?
Kuliko nishabikie Yanga Africans, nasemaje tena? Kuliko nishabikie Yanga ya Dar es Salaam, bora niliwe na nyoka mkubwa, sumu yake ikae miaka 100 katika mwili wangu.
Hata Yanga wakisema tunakupa ajira hapa klabuni
Yote niende nikateseke, bora nikalime mchicha kijijini.
kuliko kushabikia Yanga, bora ukalime mchicha.
Bora nikalime mchicha kijijini, nakwambia. Ndio nasema hivyo. Yanga nipandikize nge nimweke katika kichwa changu mimi. Sio kweli.
Umekataa utumwa.
Nimekataa utumwa.
Nyie wazee ndio mnaonekana ni wazee wa kamati nyie. Ndio maana Young Africans wamefanya hao waliofanya. Ni kweli mzee wangu?
Mimi nashangaa ni imani zao tu, wameogopa. Wameogopa gari la wazee, wakajua kwamba wazee wanakuja kumaliza vitu.
Sasa wazee walifuata nini uwanjani?
Walifuata vijana wao waangalie wanafanyaje mazoezi, homework, wanawapa maneno mazito. Ili kwamba dabi vijana mkajipange. Mpaka leo wazee tumekuja kufuturu na nyinyi, tunataka tufanye kazi nzito. Wazee walikuja kuangalia vijana baada ya kumaliza mazoezi, wapige futulu, wapige dua, biashara ishe.
Wanauliza mbona mechi nyingine hawa wazee hatuwaoni?
Kama mechi gani?
Mechi za Azamu zile mlicheza. Gari lilikuja moja tu yenye wachezaji.
Wazee mbona wanatembea na timu kila siku? Gari ngapi zinaingia? Sio basi moja, zaidi ya basi mbili zinaingia humo.
Inakujaga basi na Costa ndogo ndogo. Sasa jana basi mbili.
Dabi kikosi kipana hicho. Kwa hiyo watu wanasoma, kila mmoja kae na enjoy. Gari lingine ilikuwa imejaa maftari, imewachanganya tu. Sasa watu wanakuja na futari.
Kwanza iko hivi.
Gari moja ilibeba futari jana.
Ilibeba futari, watu wanachanganyikiwa wenyewe. Wanasema mbuzi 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 wa nini? Wao wameona ili gepu, wakaona gepu gumu ili.
Yeye ilikuwa pita huku tukutane kwa mjomba.
Hapana. Sisi tunasema hivi.
Zile chumvi nyingi hizo mmekula.
Wamemwaga ugali, sisi tumemwaga mboga. Maana ubaya ubwela aishi.
Inaenda.
Wao waingie uwanjani wape pointi 3. Kila tunayecheza naye wampe pointi 3.
Usiniambie kama mmedhamiria kutenda ubaya mwaka huu.
Ndio ubaya ubwela kauli mbiu.
Sababu wanachotufanyia sio, tumevumilia mambo mengi mno mpaka kuona tumetoa maamuzi magumu namna hii. Tumevumilia mambo mengi mno tunafanyiwa.
Maamuzi magumu ama mmeamua kuvunja kanuni?
Kanuni yetu iko pale pale. Hatukuvunja kanuni. Kanuni iko pale pale. Umeshaelewa? TFF ndio inaharibu mpira wa Tanzania. Leo angalia, Simba tumekwenda kucheza Tabora.
Lakini TFF ndo wanaboresha soka letu.
Hapana, Simba tumekwenda kucheza Tabora. Leo Tabora nakuja kucheza na Yanga, naambiwa uwanja mbaya, amia Mwanza. Unaona vile kitu vinavyotembea?
Unaonekana ni mbovu kweli mzee wangu.
Simba tulichezea wapi sisi?
Sisi tulichezea wapi?
Wakati mnacheza ulikuwa mzuri.
Hapana, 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 hapana. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie TFF.
Tushafanyiwa ubaya ubwela, tumechoka.
Simba na Yanga ndio Tanzania. Leo nchi imesimama kila sehemu kwa ajili ya Simba na Yanga.
Serikali haihusiki na TFF.
Ndio siasa hizi sasa zinazoharibu mpira. Leo huwezi ukaja, inahusika. Inahusika. Leo unaona watu wanakuja wanafukuzwa. Eh? Kama wahusiki sasa hivi angalia, wanakula hela tu. Watu sisi tuko nje tuna enjoy. Hatuna sababu ya kuingia. Waambie mechi iko waingie.
Kwa hiyo hapa mzee wangu unasubiria mechi ama unasubiria nini?
Nani? Mimi nasubiri saa 12 nifuturu nirudi nyumbani. Hamna mechi, niingie sababu gani?
Au unasubiria Yanga wapewe pointi uondoke?
Mimi nalizia maamuzi ya viongozi wangu. Ndio maana tulichagua uongozi. Uongozi umesema huwezi ukaleta timu, tunaungana nao, tuko sahihi.
Wakisema tunaleta timu,
Wakisema tunaleta timu, ina maana maamuzi watakuwa wameyaona, lakini kwa vile hawajayaona ndio maana mpaka sasa hivi ni kimya. Ubaya ubwela aishi mpaka ishe.
mmeshachungulia nyinyi.
Kauli mbiu wameona tu, wametupiga dabi 4. Hii ya 5 wameogopa nini? Basi wazee wameogopa wazee, kwani wazee wanacheza?
Kwani nani ambaye hajaleta timu? Yanga sikasema mechi iko pale pale.
Kitu gani kiliwafanya jana tusingie uwanjani?
Basi limewatisha, amepakia wazee nyuma.
Hapana, wametishwa na mbuzi wakuja kufuturu. Eh? Wamekuja kutishwa na mbuzi wanakuja kula hospitali. Eh? Ile basi imebeba futari, watatu wacheze mpira, wamalize zoezi, wale futari na wazee wao wasomewe dua. Leo dabi iwe nzuri, wameogopa ni hicho tu.
Lakini wazee wa mazoezini, wazee mazoezini.
Bila wazee haina baraka. Chochote bila wazee hakuna baraka. Ila sisi mpira tunauharibu, fitina na siasa ndio kinaharibu mpira. Lakini mimi nawaambia wana Simba tumechoka, hatimaye tumeamua kuingia msituni.
Poa poa mzee wangu.
Haya, asante sana.
Ubaya ubwela.
Aishi mpaka mie ubaya.
Wewe uogopi? Wananchi.
Kwa kanuni. Nchi yetu inaongozwa kwa kanuni pamoja na sheria.
Na mpira wetu pia unaongozwa na kanuni na sheria.
Ndio, inapotokea timu moja imefanya ndivyo isivyo. Ndio maana hata Yanga wakifanya hili jambo la kuwazuia basi la Simba lisingie uwanjani, wanajua hata wakipigwa faini ni hela ndogo. Lakini mtu ambaye anafanya makosa kwa ajili ya timu moja kuizuia ili isiingie kufanya mazoezi baada ya mechi moja, baada ya mechi siku moja, ingekuwa inalimwa faini halafu anakatwa pointi, hapo mpira wa Tanzania ungekuwa na heshima.
Lakini kanuni hazisemi hivyo za mpira. Kwa nini zifanyike Tanzania tu?
Yaani mpira wa Tanzania mpira wa siasa. Yeye jiulize ndugu mtangazaji. Kuna ukiona shabiki wa Simba, mimi shabiki wa Simba. Ukiona shabiki wa Simba anafurahi kwamba mechi iahirishwe kwa sababu ya Simba haijafanya mazoezi. Tumeenda kwenye viwanja vingine kule tumezuiliwa kufanya mazoezi, lakini tumecheza na tumepata nini? Tumepata ushindi.
Kwa hiyo ni kwamba mnamuogopa Yanga.
Aumia nauli, anaumia nauli ya shilingi 500. Nimetoka Kagera, kutoka Kagera kuja Dar es Salaam kwenda na kurudi, sina zaidi ya 300,000. Mimi sina ndugu Dar es Salaam, nalipa nauli, unasikia? Nalala guest ya hela kubwa, unasikia? Ukiangalia shabiki wa Simba anasema mechi iahirishwe. Kweli ana mantiki, analipa nauli 500 kutoka Bunju shilingi 1000.
Kwa hiyo ni kwamba viongozi wa Simba hawajawafikiria nyinyi wa mikoani.
Au mimi naumia. Mimi nadhani viongozi wa Simba wajitathmini. Mechi ikiahirishwa wanakuwa hawajatutendea haki sisi mashabiki, kwa sababu tumetoka watu wa mikoani. Mtu wa Dar es Salaam haumii, nauli ni buku kuja Dar es Salaam.
Au wengine nauli mua kutoka Mbagala mpaka hapa.
Sikia kwambie, nimeuza maharage, nimeuza mahindi kuja kuangalia Simba.
Mavuno yote umeyapeleka kwa Simba.
Kila kitu nitamwambiaje mke wangu nikienda kwamba mechi imeahirishwa, ile nauli imekufa?
Na sijaona kitu.
Yani sasa bora wacheze. Ina maana mechi moja, si walikuwa wanafanya mazoezi Bunju. Siku moja tu haiwezi kaathiri. Tuliahirisha mechi 2021. Sikiza nikwambie, waliahirisha mechi 2021 ile ya tarehe 8. Si walitufunga? Kwani tulifunga? Waje tucheze mpira, tuone udamu. Namtaka Ateba, namtaka Elie Mpanzu. Mimi ni Elius, si ndio? Lakini nilitaka nibadilishe nida, niitwe Elie Mpanzu. Maki jina linaendana. Kwa wanachonifanyia Simba na viongozi kuandika barua mechi iahirishwe sio kitu kizuri.
Sawa.
Mimi mashabiki wa Simba nachowaomba, Ili tungeungana mkono, tuhamasishe viongozi wetu walete timu uwanjani, kwa sababu sisi tunaotoka mikoani tunaumia.
Gharama ni kubwa mmetumia.
Gharama ni kubwa mno. Shena kuhesabia, nimekuja na Abudi kutoka kijijini nakotokea mimi, upande gari uje ufike kwenye ofisi za Abudi 10,000.
10,000 ya kwanza,
Nimelipa 130,000 nipande Abudi nije hadi 140,000.
140,000,
Nabidi nirudi. Nimefika Alhamisi hapa, nakula vizuri, nalala vizuri, nabidi nirudi nyumbani.
Na unarudi hujaiona Simba wala hujamuona Mpanzu.
Sijaiona Simba yangu. Ni maumivu makubwa sana.
Tika kidogo.
Ni maumivu makubwa mno. Hili swala sio la kubezwa. Yaani shabiki wa Simba hapa, bora hao watu wa Dar es Salaam wangekuwa wanatusapoti kwamba bana, ninyi mliotoka mbali, tuungane kwa pamoja, tuhamasishe walete timu yetu Kagera mpakani kule na
Mwingine huyu hapa katoka Tanga.
Bana, mimi nimetoka Tanga,
tunaumia.
Nakushikia usijali.
wilaya moja ya Kilindi, wilaya ya Kilindi, Mafisa, kijiji cha Mafisa.
Kilindi nyumbani kwetu huko.
Mimi nimekuja kutoka Handeni juzi.
Konje.
Handeni.
Nacheza kona za
Handeni nauli imeisha. Nikaona ngoja nipige jimu baskeli.
Ukaikanyaga hadi sehemu gani?
Mkata nikachukua njia ya Chalinze.
Pole sana.
Chalinze mkoa wa Pwani, zamani Bagamoyo, Chalinze sasa hivi wilaya. Sasa kilichonileta hapa Dar es Salaam nina siku ya tatu. Nipo Buguruni pale Rozana. Unaona? Sasa kitu kingine, jana mimi ubaya ubwela ujue
Wewe ni mtu wa Simba wewe.
Simba. Sasa jana nasikia futari imeingia hapa. Kuna mashehe huko wanataka wakafuturu. Hawa upande mwingine wakasema ah, bana haiwezekani.
Ni futari ama kuna vitu mliweka kaka?
Hapana, hapana, inshallah sisi watu wa Tanga tunasema
Watu wa Tanga mna mambo yenu.
hamna, sisi tunafuturu kwenye javi bana, hatukai.
Umetoka Handeni kabisa wewe.
Wilaya ya Kilindi Mgunda, Mgosi.
Kule kwenye hivi.
Mimi hapa nimekuja na baskeli na siku ya nne niko hapa. Gharama kubwa inatumika. Mimi nasubiri Simba leo, siku ya leo tarehe 8. Mimi nimefika hapa na hapa nimeacha baskeli yangu Rozana pale Buguruni. Sasa hapa bado majibu sijapata. Unaona, nikipiga
Majibu Simba wamegaili hawaji kwenye mchezo.
Simba hawaji kwenye mchezo, wametugharimu. Japo ni timu yangu, wametugharimu. Wametugharimu kivipi? Sisi wengine tumetoka mbali.
Umevuna mahindi yako?
Nimevuna mahindi, nimeuza mbegu ya maharage, nimeuza mbegu ya maharage.
Au ni mihogo? Bei kukataga.
Unajua kali saa hizi jua limewaka.
Ikatage kabeyu.
Chakula sala hapa.
Sasa usikie, na mimi nilikuja na kauli mbiu. Na kule kwetu kuna vipaji ujue. Kuna vijana pale kijiji cha Mafisa.
Mchezo haupo, wanatuambia haupo, lakini hapa tu ingia uwanjani
Hata leo nikitaka kuonana na Mo, ningeonana naye, lakini najua sintaonana naye.
ukata. Uingie uwanjani mtu ukapige picha tu.
Unaona? Sasa source kubwa, unaona sasa? Umesikia mwanahabari? Changamoto iliyokuwepo.
Walete timu
Sisi hapa timu ije.
Wewe umetokea wapi?
Kagera, Kyerwa.
Sasa waambie kwa Kiruga wanakagera kwamba tupo Dar es Salaam tunanyanyasika bado sasa hivi hatujui kama mechi itachezwa au la.
Abo mukandi Dar es Salaam naja kureba mpira gwa Simba na Yanga, wa Yanga uzanwa. Kwa hiyo ndio ninteseka, ningambira Simba balete timu mu Rwanda.
Waambie msisahau kusubscribe kwa Kiruga.
Mutebwa kusubscribe umuchi.
Haya, mwingine huyu hapa kwa Kiruga waambie kwamba hatuioni mechi, tunateseka Dar es Salaam.
Ngadi wago sinyuwe. Ni Dar es Salaam huku mie hiakilisha wilaya ya Kilindi. Mechi lero haikumanyika hegune itoigwe. Ne ichezwe mechino ne mfutulwa hano huwanja uno mpaka kieleweke.
Shukrani sana.